Mtu ni kama nimemfahamu. Sasa niachie mimi hilo swala. Acha nifuate hizo dawa.
Mjomba, wasema wamfuata huyo jamaa. Huyo jamaa mimi mwenyewe mjomba wako ni mrefu na nimeshindwa kumkabili, bado wewe mtu mfupi namna hiyo. Mjomba. Ah. Haya. Wacha aende, wacha tukae tusubirie matukio.
Mwasemaje jamaa, hamna hata fegi hapa?
Hatuna kabisa mwanetu yani.
Fegi noma. Ah, kivipi hamjakuja na kitu cha kuchoma mwanangu, kichwa kiko rosto mwanangu, vipi sasa?
Hela mwanangu kumehangi mtaani, sielewa mwenyewe.
Mwanangu kumehangi mtaani.
Kivipi mwanangu?
Noma. Cheki, hakuna di labda michongo tu.
Hakuna mwanangu, lakini sema nini wewe usiwaze.
Ah.
Ah, jamaa.
Eh, usiwaze mwanetu naye.
Siwaze cheki.
Hiyo ni miayusho jamaa, hiyo ni miayusho.
Itapatikana tu. Simearusha mwanangu, wewe mwenyewe akuona penye kuko yani.
Ah, wafaa ujipige pige mwanangu, au kosi kitu.
Au vipi? Ah, sina mwanangu, sema nini, siwezi kakuzengua naye.
Eh, alafu cheki mwana jana. Jana niko rada za hivyo juu juu huko nakutana na wana kibao na shangaa cheki.
Eh, siwezi kuzengua. Eh.
Mtaa wapi huo?
Wananiletea letea hizo mtaa wa pili huko.
Wana wapi mwana, mbona tushtua?
Ah, wananitoka ngundo langu cheki nashangaa wananiingia mfukoni wananichukulia ngundo langu.
Ah, kivipi?
Wana wapi?
Wananitokea tayari, alafu cheki wengine wamebeba marungu sielewi nini. Wengine na mapanga na mazuna. Shangaa na ningeingia mfukoni tayari wananitoka ngundo langu na shangaa, naambia vipi rada gani mbona hata sielewi.
Mtaa wapi huo mtaa?
Oa mwanangu, oa sema nini mwanangu,
Mtaa wa pili huko walitokea tayari.
Alafu toka jana uongei, mbona uongei toka jana?
yani mwanangu ilikuwaje kwaje mpaka ikatokea wewe?
Mwanangu hata mimi sele ndo nilikuwa cheki niko
Ilikuwaje kwaje mpaka ikatokea yani?
Ah, kivipi tuwatembee?
1 2 1 2 natembea 1 2 1 2 nashangaa na tayari ndo wananitokea na mazuna
Osio. Au madogo mwanangu
Wajui kwao.
niliwaona besi yao kwenye walikuwa wamebezi lakini siwajui kwao, mimi niliona tayari bebezi tayari wamekaa bana, nashangaa wananitokea.
wameyakanyaga. Wasema hawajui kwao. Oa. Oa, wameyakanyaga mwanangu.
Watembee.
Cheki twendeni. Oh, nini nasemaje mwana?
Dada, kulingana na huyu mjomba, kulingana ule ushujaa ambao kwamba nimemwona ametoka nao, hizi dawa iwaja nazo, maanake nikuonesha ni kijana ambaye kwamba amemwelewa, yaonesha ni vijana hapa hapa mtaani, nilikuwa simjui ni mimi.
Naam.
Wewe hata usijali, unajua hawa vijana wa sasa. Subhanallah, si mjomba Raji huyu? Mjomba ana nini huyu mwenzako? Si mjomba Raji huyu? Mjomba, mjomba amfanyaje huyu mjomba? Mjomba, si mjomba. Dada, dada, sasa mwanichanganya, subhanallah. Ndio nishike huyu ama nishike huyu? Nielezee kwanza baba, huyu amfanywa nini? Si ameondoka hapa mzima?
Njiani pale alikuwa ameanguka, sijui shida ni nini.
Na wasema hujajua kabisa kama ni kitu gani ambao kwamba amefanywa yani. Umemwona tayari akiwa ameanguka tayari hapo chini.
Ndio, sijajua kabisa kilichokutwa ni nini alicho.
Hukumpata mtu hapo?
Sikumpata mtu kabisa yani.
Subhanallah. Ha? Ni mtihani mkubwa au mtihani mzito wallahi. Ah, sasa kufikia sasa hivi subhanallah. Sasa nisaidie na maji kidogo kijana wangu, nisaidie na maji mara moja. Nisaidie na maji mara moja. Ah, mtihani gani? Si balaa hii. Eh, mjomba huyu ametoka hapa mzima sasa hivi. Alafu sasa mjomba, mjomba Raji, mjomba. Hebu inuka mwanangu, inuka, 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 inuka. Subhanallah. Ni kipi kilichokupata mjomba wangu? Ni kipi kilichokupata? Sasa hivi tu umetoka hapa. Dada, dada. Subhanallah. Inuka, fanya subra dadangu, inuka fanya subra. Ni mitihani, ni mitihani Mwenyezi Mungu anatutahini. Inuka, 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 fanya subra dadangu. Fanya subra, fanya subra, ni kipindi hiki na Mwenyezi Mungu atakiondosha inshallah. Ni kipindi hiki na Mwenyezi Mungu atakiondosha.
Ah,
Fanya subra dadangu.
ni nini hiki? Ni maisha gani haya?
Usilie mamangu, ni Doni ndo aliyonitumia vibaka.
Yaani Juma ashakuwa hatuthamini tena, hii familia haioni kabisa ina ni ya thamani kwake, haioni maana yoyote, hata kama amejibadilisha jina yaitwa Doni.
Unajua si binadamu tumekosa kitu kinaitwa utu ama huruma.
Wanangu, hapa nimewaletea mchongo jamaa.
Oh, umetuletea mchongo gani wakati sisi tuko na issue mwanetu jana alitokwa ngundu eh.
Ishu gani mwanangu huyo?
Alitokwa ngundu jana alafu achukulia fresh mwanangu, itakuwaje yani?
Mimi nishatoka mtaa wa pili mwanangu huko huko mishemishe sasa hivi.
Cheki kama umetoka mtaa wa pili ndio umepata hiyo issue, itakuwaje useme eti sijui tuizishe, tutaizishaje mwanetu alitokwa wewe kumi nini?
Oa mwanangu cheki.
Oa, ndio hivyo mwanangu, atakaje sasa?
Oa. Oa kaba, nimekuja na mchongo mwanangu hapo.
Oa, utaniambiaje nikabe mwanangu alafu cheki.
Oa. Oa. Oa kaba mwanangu. Hapa cheki mwanangu, ni kujipiga hapa cheki tumalize tumalize rada ni mbaya.
Oa. Oa fuli. Oa, oa, sema nini mwanangu? Sema nini?
Rada ni mbaya sasa hivi.
Oa, sawa kaa
Rada ni gani? Cheki toa mchongo
Unasikia?
mwanangu uizishe.
basi. Toa mchongo tuone.
Oa, oa, shwari mwanangu.
Cheki toa mchongo tuone. Sasa nini kuongeongea sana.
Kuna mchongo hapa wanangu, sikiza,
Gani
Toa
angalia hapa cheki mwanangu.
mwanangu?
mchongo gani?
Oa cheki wanangu, kuna nini hapa wanangu?
Mchongo gani
Kuna nini hapa?
Oa wanangu, cheki tulia mwanangu, sikiza.
mwana huo? Oa, vipi mwana?
Oa kaba hivyo hivyo mwanangu, mbona
Oa, visu tena mwanangu.
Mbona mambo hayo mwana?
unekaika mkono alafu cheki kaba
Fuli cheki.
Oa, bapa tena
Toa mchongo.
nionyeshe mchongo wanangu, nini mbaya?
mwanangu na.
Toa mchongo basi tuangalie
Mimi ndo baba yenu hapa kwenye hichi kijiwe, cheki hichi kijiwe nishakianza mimi.
Oa, oa, haina noma mwanangu.
Nishakianza mimi, kwa hiyo cheki kabeni niwapatie mzigo wanangu
Oa, oa, kabeni wana, kabeni
Fuli sawa,
fuli.
wana. Oa.
fuli sawa, toa mchongo.
Hakuna mtu kushika hapa
Oa, tuonyeshe
Sawa, toa mchongo.
wanangu.
mchongo basi mwanangu, tunajua umeingia tero peke yako, alafu si
Toa mchongo tuone.
Kuna mangundo
wenyewe tulikuwa tuko
Toa mchongo tuone.
hapa, kuna hii nguo hapa wanangu nini?
Fuli umalizi hiyo.
Kuna hii hapa, shika hii hapa mwanangu.
Oa, vipi mwana? Oa. Ah, umetoa wapi mwanangu wewe?
Kuna hii hapa pia nao hii.
Ah,
Kuna mangundo hapa
Fuli.
mwanangu umetoa wapi mwanangu wewe?
malizi. Cheki mimi nimelokota okota huku wanangu, masemaje mingundo hii?
Nakubali mangundo.
Vitu vikali vikali hivi
Fuli mwanangu
Oa, mwanangu hii nao ni
mwanangu.
vikali.
nini hapa mwanangu?
Unaona mwanangu?
Ngundo.
Oa, mwanangu waibi hapa kwa wagonjwa mwanangu yani.
Mwana hivi hapa kate.
Mwanangu ni vitu vya kwani cheki mwanangu, nimfika kule mtaani mwanangu, mimi nimeona nimewahi, kumbe bado mwanangu
Ah, mwanangu nini mwanangu waibi hapa kwa
Mwanangu,
hivyo
wagonjwa mwanangu
lakini fuli mwana
uona.
yani.
nakubali
Kama
Vipo mwanangu.
pamoja. Check.
sana mwanangu, yani mimi mwenyewe nimekubali mwanangu.
Yani tumekubali mwana, cheki
Ona wanangu sasa.
Sio nimekubali mwanangu yani.
mangundo asemaje sasa, tupatie fomu cheki tuingie
Nasemaje
Fomu wanangu, cheki mwanangu.
street.
mimi mwenyewe ilikuwa kwa rosto mwanangu, alafu
Tutafute wateja tayari
Alafu baadaye cheki mwanangu,
umeleta mangundu
tuta
tunakutana hapa tunaji
kinoma yani mwanangu. Ah, sasa ndo mambo mwanangu sasa.
Ndo mambo sasa.
sasa basi baridi baraka.
Kumbe cheki wewe ndo mwana, cheki chukua tena, chukua pili.
Kuna huyu mwanetu alikuwa alilia rosto mwanangu, lakini cheki
Mwanangu.
Cheki fuli sana.
tumeomoka mwanangu yani. Oa, chukua yako tano mwanzo mwanangu
Sana.
Cheki nakubali.
yani. Tukubali mwanangu.
Wewe ni mwana.
Wa mwanangu wasemaje sasa mangundo, turushe tuende street tukayauze haya.
Mangundo mwanangu. Mwanzo cheki, mwanzo leteni mwanzo kwa sababu nilikuwa nimewambia
Huwa amekuja na wazo fuli, wasemaje?
mwanzo muangalie angalie alafu mwalete sasa. Ona sasa hii ile kitu ya kishua hii. Hii shika hii. Hii utaleta kama Tibo na Jero hapo hapo, si mbona fuli mwanangu hapo.
Fuli, fuli hapo umesema.
Alafu hii nao chukua hii.
Hapo umesema.
Hii cheki. Hiyo Tibo na Zin, hiyo Tibo na Jero pia nao poa hapo fuli.
Poa, fuli hivyo hivyo.
Alafu hii nao cheki unachukua na hii. Alafu ile nyingine kwa wapi ile nyingine?
Oa, haina noma mwanangu, yani cheki mimi mwenyewe
Ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
nimefurahia mwanangu.
Hii nao cheki. Mnaenda huko masehemu wanangu, lakini cheki si eti kujikalia kalia wanangu hapa cheki watu mcheki mtaani, mbona mtaani mambo magumu mwanangu, cheki ni ile unapatikana street tayari mwanangu, cheki ndio
Alafu na mambo magumu kweli.
Ndio hivyo.
hivyo. Ona cheki nimetolewa nini
Shwari mwana cheki.
Alafu na
wanangu, kama vipi basi cheki wanangu. Twe tukitoka toka wanangu, alafu si eti tunajikalia kalia tu hapa wanangu, hiyo sifi tuchakarike mwanangu bila kutoa damu mwanangu, mbona maisha hayaendi eh? Huu ndo utafutaji wetu wanangu, tutafanya nini mtaani huko kama serikali yenyewe inaibiwa wanangu, nini mbaya eh? Tutoke wanangu, tutoke mitaani tutafute vitu wanangu, tulete hapa. Ona wanangu, vitu vya kishua wanangu, vitu vya kishua.
Purchase your tracks today.
Sikia, simama. Wajikuta nani wewe? Wajikuta nani wewe? Mbona wajikuta nani wajizima data mwanangu, nini mbaya? Tulia wewe. Mbona mimi sikuelewi mwanangu, nini mbaya? Mbona wazingua mwanangu? Mbona niona masehemu anikuta masehemu hapa, badilisha njia mwanangu. Kwani nini mbaya mwanangu eh? Ama umesahau flag au nini mwanangu? Eh? Umesahau hii. Mwanzo leo umebeba nini leo mwanzo?
Nini mbaya? Mwanzo leo
Eh? Leo umebeba nini leo?
We. Usione kila siku ni Jumapili. Wasikia? Usione kila siku ni Jumapili, mimi nakwambia.
Nyinyi mwazingua wanangu nyinyi.
Oh, una mibwege tu kila wakati unakuja unaniingia mfukoni.
Wewe
Sikiza kijana nikwambie. Sikiza nikwambie. Usione kila siku ni Jumapili.
Nakwambia, yani leo light ungejua wewe unaona vile nimevaa? Naenda mahali kwenye shule ama usiniharibie siku kwanza.
Ah, mwanzo una bahati sana eh. Una bahati sana.
Wewe.
Yaani leo ilikuwa ni leo, yani ilikuwa imepangwa yani.
Wacha leo ingekuwa nipangwa nini? Eh? Licha hata kwa leo hauna silaha, hata ungekuwa na silaha. Tena kama mbwai ni mbwai.
Kwani nyinyi mwajikuta vipi nyinyi wazee?
Kama ni mbaya ni mbaya. Hatunajikutaje?
Mwajikuta vipi? Yaani mwajikuta ndo nyinyi yani kwa huu mtaa, si ndio?
Hatunajikuta vipi? Mimi hosi ni mara sababu wewe. Alafu sikiza nikwambie, mimi nakwambia hata wale wenzako kawaambia wale ambao unavuta nao vile vitu vyenu kule, alafu mnakorogana hapa. Sawa? Mimi naweka mwenyewe ndani. Kasema mzee wa mtaa amesema anatafuta moja baada ya moja akituweka ndani. Nikianza na wewe bilisi mkubwa.
Ah, enda zako mzee.
Nakuweka ndani.
Wewe unipati mimi, wewe unipati.
Unasema nini? Niite mwizi. Nipige kelele ya mwizi.
Oh, kaba mwanangu. Oh, oh, oh.
Niite kelele ya mwizi. Nipige mwizi. Mwi.
Oh, oh.
Blue Kenge. Wewe mna wazee kama sisi mnataka mtu angusha na pressure tu hapa.
Poa, poa, tutapatana tu. Tutapatana.
Nyi vipi nyinyi?
Nyinyi wazee siku hizi nyinyi hatuwaelewi nyinyi.
Yaani mimi yani mtani nisishi kwa amani sababu nyinyi makenge nyinyi.
Mwajisumbua akili yani.
Jamani la moyo. Moyo ulikuwa kwenda upande mmoja huo. Kijana kakaza sura. Ingekuwa sio ya mwizi. Mungu yuko na mimi. Hapa paka
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani huyu mjomba Juma ilikuwa kumbe hakusudii kuwa abadilike hata siku moja.
Waona kakangu, kila ninaposema huyu si mwanangu, wewe hunipinga sana. Ushaona alichokifanyia mwenzake? Umeona?
Dada yangu,
No.
punguza pressure. Ujue ya kwamba wewe hali yako bado haijakuwa nzuri. Kwa hivyo jaribu kuyachukulia haya mambo kwa upole, na mimi nasaha yangu na kunasihi hivyo kwamba huu bado ni mtihani.
Mimi najuta haswa kuzaa mtoto huyu atakayenihangaisha, kumbe yeye ndo alikuwa yeye ndo atakayekuwa chanzo na sababu cha kunitoa mimi katika ulimwengu huu. Sawa, si mwanangu tena huyu. Hivi kakangu, nitauguzwa mimi ama atauguzwa mwanangu? Kweli dunia hii, yaani mtoto ananihangaisha mimi namna hii, kama ambaye nilifanya kupewa mtoto huyu. Mwenyezi Mungu ampe umri aishi mpaka dunia ishe, na apate nguvu za kunifanyia madhila kila aina, asinithamini, asinihurumie hata siku moja, maana sikumbeba mimi na tumbo hili.
Kwanza nirudishe shukurani kwa wale wafuatiliaji wetu wa tamthilia ya Huruma. Leo sina budi kusema haya, maana katika kila kazi hakukosi changamoto. Kwa wale wametufuatilia tumeshukuru mpaka hapa tulipofikia, imefika sehemu ya 7. Ila mimi nitasema tutakwamia hapa kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Kwanza, kikubwa zaidi kinachopelekea nisimamishe filamu hii ama series hii ni kuwa wahusika wangu wakubwa ama wale wahusika katika hino tamthilia ya Huruma wengi ni wanafunzi. Utamkuta kama Don Future, yeye sasa ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Utamkuta kama Mila, mke wa Don, kwa sasa ameenda jiunga na shule ya upili ambao kwa sasa ni senior second, ameenda jiunga hivi karibuni. Tasema ndo ameenda anza kidato chake cha kwanza kule senior second. Wengine vile vile pia nao ukimwona Raj pia ameenda jiunga hivyo hivyo senior secondary. Sasa nimesalia na wazazi kiasi cha kuwa filamu hatuwezi peleka ikiwa watu kidogo namna hii. Ila niwaahidi panapo majaliwa mwezi wa 4 sinema hii itaendelea kama ilivyo, sababu itakuwa wote wamekuja katika likizo yao fupi. Sasa katika hino likizo fupi tutahakikisha mashabiki wetu tumewafanyia kitu chenye kitawaridhisha. Ila niwaambie msichoke kutufuatilia, hatutakaa kimya pia, zipo za kuwaburudisha, lakini kwa hii Huruma hapa ndo tumefikia mwisho.